Walioathirika na mafuriko wanaacha sisi wasomi kuja kutupata neno la uzima. Sasa ifikie hatua.
Masomo yanasimama kwa muda chuoni hapa. Madai yao ni kucheleweshwa kwa fedha zao za kujikimu. Wanajikusanya katika eneo moja kujua hatima ya madai yao. Ndipo ninapomtafuta rais wa serikali ya wanafunzi Daruso Bwana Ahadi Kitaponda kutujuza hatima ya shinikizo lao.
Chanzo cha kwanza niseme kwamba sio mgomo, naomba tuweke wazi hilo, hakuna mgomo UDSM wote unaoendelea, ila ni shinikizo tu ambalo linafanyika kuona kwamba pesa yetu ya kujikimu inaingia. Ni kweli hali ya taaluma haiwezi kuwa nzuri mpaka pesa itakapopatikana. Hatua zimefuatwa hatua nyingi sana, tumeshawasiliana na watu wengi kushirikiana na management ya chuo ambao wanahusika na pesa hizo, na mpaka sasa leo hii tumeahidiwa kupata pesa hiyo, na ndio maana kama mnaona watu wameendelea kusubiri pale, na uhakika hawezi kuondoka na hawataondoka mpaka pesa yao ingie. Kwa hiyo mchakato wa kupata pesa hiyo ili iweze kufikia katika akaunti zao unaendelea, watapata pesa hiyo siku ya leo.
Makamu wa Rais Irene Ishengoma anaeleza wamejipanga vipi endapo tatizo kama hili litajitokeza tena.
Kulikuwa hamna namna nyingine zaidi ya kuja pale Revolution Square na kushinikiza kwamba hela zipo, na kweli hela zipo, sio uongo. Serikali yetu sio kwamba haina hela, sema priority ndio tatizo. Umeona? Haiwezekani eti utoe hela ukawalipe wabunge afu wanafunzi uwaache. Haiwezekani. Kwangu mimi kwa kweli mimi naona kama hivi tunadanganyana. Kwa hiyo hali hiyo ya kushinikiza itaendelea endapo serikali haitotambua kwamba kuna watu wa kuwapa priority kiukweli kabisa.
Majibu ya rais wa Daruso kuhusiana na hatima ya shinikizo lao yanarudisha matumaini kwa umma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Peter Farayo, Mlimani TV, elimu kwanza.